Idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti nchini wanafariki dunia wakiwa na umri chini ya mwezi mmoja, hali ambayo imelifanya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuwakutanisha madaktari bingwa wa watoto kuangalia namna bora zaidi ya kudhibiti vifo hivyo. Takwimu zinaonyesha kuwa wastani wa asilimia 13 hadi 17 ya watoto hufariki dunia katika umri huo. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Hili ni kongamano mahususi la kisayansi la watoto njiti likiwaleta pamoja madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali nchini kuangalia namna inafaa katika kukabiliana na vifo vya watoto wa aina hiyo. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, akiwa kwenye kongamano hilo akaeleza takwimu za vifo kutoka kwa watoto wanaozaliwa njiti hapa nchini.
Tumehakikisha uwepo wa wodi za watoto wachanga katika hospitali zote nchini. Kwa kuanzia, tulianza na huduma ya watoto njiti kwa kumbatio la kangaroo, na sasa tumeanzisha wodi za watoto wachanga kwa ujumla, na hii tumeona itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutatua changamoto za kimatibabu za watoto wachanga.
Rais wa chama cha madaktari bingwa wa watoto Dr. Sekela Mwakyusa anakiri bado elimu ya kuwatunza watoto wanaozaliwa njiti haijawafikia wengi.
Tumeona katika maeneo mbalimbali kwamba watumishi wa afya wakipata haya mafunzo wanasaidia sana katika kutoa huduma na kuhakikisha kwamba wale watoto wanaweza kupita kile kipindi cha hatari na kuweza kuishi na kutimiza malengo yao. Lakini bado tuna changamoto ya kuhitaji kuwa na vifaa ambavyo vitatoa huduma maalum na pia kuwafundisha watumishi wa afya ambao wanaweza wakatoa hizo huduma, lakini pia na dawa mbalimbali ambazo zinatumika maalum kwa watoto ambao wanakuwa na mahitaji maalum.
Dr. Edna Majaliwa ni mkuu wa idara ya watoto katika hospitali ya Taifa Muhimbili, anatoa takwimu za watoto njiti, huku mmoja wa washiriki katika kongamano hilo akieleza manufaa yake.
Kuna wakati tuna watoto wachache na kuna wakati tuna watoto wengi. Kwa kuna wakati tuna watoto 70 mpaka 90, lakini kuna wakati tuna watoto 200 mpaka 250. Kwa tunavyoenda sasa hivi tunakoenda kuanzia mwezi wa 10, 11 mpaka mwezi wa 5 hapa tutakuwa na watoto kati ya 100, 200 mpaka 250.
Natarajia baada ya mafunzo tunaweza kuweza kuwasaidia watoto hawa mkoani kwetu kule kwa kutoa elimu.
Mafunzo haya ni ya siku tatu ambayo kauli mbiu inasema kila pumzi ina thamani. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.